Hii ni taarifa ya kusikitisha kutoka Mwanza inayohusu mapacha Kenny na Leni Makomonde ambao wote wana umri wa miaka 24. Hawa walikuwa na wanafunzi wa chuo cha mipango campus ya Mwanza ambao wamefariki dunia kwa kuzama majini walipokuwa wakiogelea katika Ziwa Victoria huko Mwanza. Tukio hilo ambalo limesikitisha watu na simanzi kubwa limetokea Mei 28 mwaka huu wakati wawili hao walipokuwa wakiogelea kwenye ufukwe wa Mihama wilaya Ilemela mkoani Mwanza, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeandikwa na Mwananchi Digital. Miili ya mapacha hao wanaosemekana kutokuwa na ujuzi na uzoefu wa kuogelea ilipatikana na kuopolewa kutoka majini na askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji wakishirikiana na wananchi. Mkuu wa jeshi la zimamoto wilaya Ilemela, Inspector Deusdedith Ruta, amesema kwamba taarifa za mapacha hao waliokuwa wanasoma kozi ya mipango na maendeleo kuzama majini zililifikia jeshi hilo saa 1 usiku Jumapili. Na hapa amemnukuu, juhudi za uokoaji zilishindikana kutokana na kikwazo cha giza. Amesema askari wa zimamoto na uokoaji walirejea eneo la tukio alfajiri ya Jumatatu na kuendelea na uokoaji na kufanikiwa kuopoa miili ya mapacha hao saa 5 kamili asubuhi. Baba mzazi wa mapacha hao Makomonde Deus amesema vifo vya watoto wake ni pigo na vimeacha simanzi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa sababu vimetokea ghafla. Amenukuliwa hapa akisema, hatuna la kufanya kwa sababu tunaamini ni mpango wa Mungu. Watoto wangu walikuwa wazoefu wa kuogelea na mara kwa mara wanaogelea kila wanapopata nafasi. Kilichotokea ni mipango ya Mungu, tofauti na vile ambavyo taarifa zingine zinasema kwamba walikuwa hawana uzoefu wa kuogelea. Mmoja wa wanafunzi aliyekuwa anasoma darasa moja na mapacha hao alijitambulisha kwa jina la Andrew Sengeo amesema vifo hivyo ni pigo na vimeacha simanzi miongoni mwa wanafunzi kutokana na jinsi marehemu hao walivyokuwa na ushirikiano na wengine. Tayari miili yao imesafirishwa hadi Musoma ambapo imewasili katika kanisa la Katoliki la Bweri manispaa Musoma kwa ajili ya misa ya mazishi. Ratiba ya mazishi inasema kwamba wanatarajiwa kuzikwa Jumanne hii nyumbani kwao Bweri katika manispaa ya Musoma. Basi pole sana kwa wafiwa na Mungu azilaze roho za marehemu hawa mahali pema peponi. Amina.